Yesu, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninalibariki jina lako takatifu. Ninapungua chini ya mkono wako ulio imara, na wewe Roho wa Mungu ukaongezeke kwa hekima, maarifa na ufahamu, ukaongezeke kwa ishara na matendo yako makuu kweli kweli. Nimekuja mbele zako nikisema ujumbe huu nina ubariki, nawe Mungu wa neema nyingi ukafunuke kwetu kwenye neema zisizoshibishwa. Yaani zikawe ni neema ambazo tusiweze kushiba, zikawe ni neema ambazo zitajaa na kujaa na kujaa na kujaa na kujaa kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu, maana tunahitaji kujaa sana kweli kweli. Wakati huu Mungu wangu, ujumbe wa spiritual systems nimeubariki. Roho Mtakatifu tukaflow kwenye moment yako sawa sawa na ratiba ya mbinguni inavyosoma leo. Wale malaika uliotuwekea kwa ajili ya siku ya leo wakatende kazi pamoja nasi kwa jina kuu la Yesu Kristo we pray, amen. Okay, kichwa chetu cha ujumbe tangu siku ya kwanza ni spiritual systems, yani mifumo ya kiroho. Mifumo ya kiroho. Okay, na leo tupo kwenye mfumo wa 8, na mfumo wa 8 ni mfumo wa neema ya Mungu kumtetea mtu. Mfumo wa neema ya Mungu kumtetea mtu. Mfumo wa neema ya Mungu kumtetea mtu. Okay, kwa nini kuna systems? Mifumo. Kwa nini ipo? Mifumo ipo kwa ajili ya kuhandle mambo yote ya kiroho. Oh, mifumo ipo mwilini kwa ajili ya kuhandle mambo ya mwilini. Mifumo ipo kiroho kwa ajili ya kuhandle mambo ya kiroho. So, tunaposema kuhusu mifumo ya kiroho, maana yake target yetu ni kuhandle ulimwengu wa roho. Tuuweze, tuufahamu, tuweze kuukamata, kuushika. Bible inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu upatikana kwa nao wenye nguvu ndio wauteka. Okay. Tukisema nguvu, tukisema kuuteka, maana yake huwezi kuuteka bila system. Huwezi kuwa na nguvu bila system. Kwa hiyo mambo yote ya kiroho na ya kimwili yanaendesha kupitia system. So, nipo kwenye mfumo wa 8. Tuliona mifumo iliyopita na sasa nipo kwenye mfumo wa 8. Na huu ni mfumo wa neema ya Mungu kumtetea mtu. Okay. Kuna level ukifika mtu akiomba rapa rento veketia radozaya, Mungu anafanya. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wa Mungu ameomba. Lakini kuna level ukifika hata ukiomba huwezi kumuona Mungu. Huwezi kumuona Mungu akifanya eti kwa sababu umeomba. Unaweza ukatoa, ngoja labda nitoe Mungu atanitendea. Unaweza ukatoa lakini ora. Unaweza kusema labda ngoja niende ibada, unaweza kwenda ibada lakini ora. Why? Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo ya kiroho ambayo haijawa applied kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna level ukifika maombi hayajibu. Kuna hatua ukifika sadaka haijibu. Kuna upeo ukiingia ibada hazijibu. Lakini kinachoweza kumjibu mtu katika kila anachokihitaji ni neema ya Mungu ndani ya mtu. Usisahau kitu hiko. Usisahau. Watu wengi tunachukulia kitu kinachoitwa neema is simple. Kitu ambacho ni simple simple tu. Eti neema. Kwa nini? Kwa sababu tangu tunakuwa ndani ya wokovu tumekuwa watu wa kusikia neema, lakini hatujui kazi ya neema. Tunajua tu kuna neema, lakini hatuelewi neema. Na mwingine kumwambia neema ni nini, utasikia neema ni kibali. No, neema sio kibali. Neema ni kitu ambacho kinajitegemea chenyewe. Karidozeveketikaradozakatakaridozihamanda. Okay, nianze kwa kitu hiki. Kuna kitu kinaitwa neema na kuna kitu kinaitwa Mungu kumtetea mtu kupitia neema. Kwa hiyo Mungu hafanyi kwa sababu mtu ameomba hapa kwenye huu funguo au kwenye hii system. Mungu hafanyi kwa sababu mtu ameomba. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kuna season ukiingia hata ukiomba vipi Mungu hafanyi. Sikia naongea kitu hiki cha tofauti sana. Ukisoma katika kitabu kile, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 18, Bible inasema hivi, Mungu akamwambia Ibrahim, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Hilo kuna neno gani la kumshinda Bwana? Majira kama haya mwakani, Sara mkeo atapakata mtoto. Unaweza ukajiuliza, Ibrahimu aliona Mungu, lakini kumwona Mungu hakukutoa shortcut ya Ibrahim kutotendewa, I mean Ibrahim hakutendewa sasa. Ibrahimu aliongea na malaika, angels walimtokea, Lakini licha kwamba Ibrahimu alitokewa na malaika, lakini malaika hawakufupisha majira. Kwa Ibrahimu aliona malaika bati akaambiwa majira kama haya mwakani. Ibrahimu aliona Mungu lakini akaambiwa majira kama haya mwakani. Ibrahimu alitoa sadaka ya chakula, wakala na wakashiba, bati akamwambia majira kama haya mwakani. Haujawahi kukutana na watu wanasema mimi nimetoa sana lakini Mungu simuoni. Nimeomba sana lakini Mungu simuoni. Kuna mtu alitoa chakula kwa malaika lakini akaambiwa majira kama haya mwakani. Nao subiri. Sasa subiri. Si sasa ni swala la mwakani. Si wakati huu, ni swala la mwakani. Amen. Haujawahi kukutana na watu ambao baba mimi nimetoa sadaka, sadaka za kila namna, sadaka za kila jinsi, lakini mbona mimi simuoni Mungu? Labda tutakuwa ni uongo. Naache imani. Hawa ni wachanga wanaofinywa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikutana na malaika, aliwaona malaika akawapikia chakula wakala, akatoa sadaka ya chakula, lakini akaambiwaje majira kama haya mwakani. Kuna mtu alimuona Mungu. Bible inasema katikati ya wale wawili alikuwepo watatu ambaye ni Bwana. Tafsiri ya Bwana ni Mungu. Yaani kuna mtu alimuona Mungu, lakini japo alimuona Mungu, Mungu hakutoa shortcut, akaambiwa majira kama ya mwakani. Kama Ibrahimu alimuona malaika na akaambiwa majira kama ya mwakani, kwa nini usisubirishwe? Jifunze kumuelewa Mungu. Just imagine Mungu anamwambia hivi, anamwambia kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Sikia, unajua kwa nini hakuna neno gumu la kumshinda Bwana? Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana sio kwa sababu labda Bwana ni Mungu au Mungu ni Mungu. No. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na wakati. Basi ukiona upo kwenye neno gumu la kumshinda Bwana, maana yake uko nje ya majira yako. Nirudie kitu hiki. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Maana yake hakuna lililo gumu la kumshinda Bwana. Lakini ni jambo la kushangaza sana, baada ya kuongea statement mbele anasema hivi, majira kama haya mwakani. Maana yake sio kwenye season hii, ni majira kama haya mwakani. Kwa maana yake neno gumu la kumshinda Bwana halipo kwa sababu kuna majira kama haya mwakani. Lakini ukijiona uko kwenye neno gumu la kumshinda Bwana, maana yake uko nje ya majira. Ukiona una neno lolote gumu, ujue uko nje ya majira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niendelee mbele kidogo. Niendelee mbele kidogo. Kuna hatua ukifika Mungu anafanya kwa sababu umeomba. Kuna hatua ukifika Mungu anafanya kwa sababu umetoa sadaka. Kuna hatua ukifika Mungu anafanya kwa sababu wewe umefanya ibada. Lakini kuna hatua ukifika hata ukifanya ibada bora, ibada zitazaa matunda. Jifunze kumuelewa Mungu. Kuna hatua ukifika hata ukatoa sadaka gani utakuwa ni hora. Amen. Kuna hatua ukifika hata ukaomba vipi itakuwa ni hora. Uonapo mambo kama hayo umeyafanya lakini bado huoni jibu, relax, tulia. Uje kuna mfumo mwingine unatakiwa uapply umuone Mungu. Sasa moja ya mfumo ambao muhimu watu wengi huusahau unaitwa ni mfumo wa neema kumtetea mtu. Neema ya Mungu kumtetea mtu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo. Nitajitahidi kukimbia haraka haraka maana nipo kwenye spidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jitahidi kunipata. Mwanzo. Ukianzia Mwanzo 6 mstari ule wa 6 mpaka wa 8 kuna stori ndefu kabisa, lakini lengo langu ni nani? Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sio kwa sababu aliomba, sio kwa sababu mtakatifu, labda aliishi sijui vipi. Unataka kuniambia watoto wa Nuhu walifanya nini hasa kwa Nuhu? Mke wa Nuhu labda alifanya nini kwa Nuhu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakufanya chochote. That's why Bible inasema haikumtaja watoto, ikamtaja Nuhu. Lakini Nuhu sio hao wengine. Hakutaja familia yake, ikamtaja Nuhu. Lakini Nuhu akapata kibali. I mean akapata neema machoni pa Bwana. Kwa ili Mungu asimuue Nuhu, ili Mungu asimpige Nuhu, ilibidi Nuhu apate neema. Hebu elewa kitu hiko. Sio Nuhu afunge. Ha? Sio Nuhu aombe, no. Ili Mungu asimwadhibu, ilimpasa Nuhu apate neema. Na alipopata neema, Bible inasema Mungu akamwacha Sara. Unajua kwa nini watu wengi huangamia? Unajua kwa nini uharibifu hutokea kwa ghafla kwa watu wengi? Kwa sababu watu wengi wako ndani ya wokovu lakini hawana neema. Utasikia rekataparando zavakataya. Kunena sio alama ya neema. Kufunga sio alama ya neema.
Kusoma Bible sio alama ya neema. Kufanya ibada sio maana ya neema. Neema ni kitu kingine kinachojitegemea, ni kitu ambacho mtu akipati kwa kuomba. Baba nipatie neema. Neema ipatwi kwa kuomba. Reto reto reketiva. Neema ipatwi kwa kuomba eti kwa sababu nimeomba nipate neema. Never. Neema ipatwi kwa kuomba. Neema inapatwa kwa sababu umevaa vitu husika, na hivyo vitu ukivivaa, nitakueleza. Ukivivaa neema automatically unapewa. Neema upewa, sio uombwa, upewa. Lakini ili upewe kuna vigezo unatakiwa uwe navyo. Kwa ukishavikaa ndio unamwona Mungu. Ni sawa sawa na kibali. Eti utamwona mtoto wa Mungu anamwomba Mungu, Mungu nipatie kibali, nipatie kibali, nipatie kibali. Ukisikia maombi yao unasema huyu ni mtoto mchanga kabisa. Umeokoka, umejaa roho, unaomba kibali. Ni mtoto mchanga kabisa, kibali ya kiombo. Bible inasema kama ukitenda vema, Mungu anamwambia Kaini, kama ukitenda vema utakosa kibali. Kwa nini tunaomba kibali? Kwa sababu hatujui kutenda mema. Amen. Jua kutenda mema, jua kutenda vyema, uone kama kibali hakitakuwepo kwako. Amen. Ndio maana tunasema hivi, ahadi za Mungu hazitolewi bure. Kila ahadi unayosikia maana yake ina condition. Sikia, hakuna promise ya Mungu inayoweza kutoka bila condition. Akasema hivi, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani. Lakini hakusema bure, akasema hivi mstari ule wa pili, kama mkisikia sauti ya Bwana ndiyo mtabarikiwa mjini na mashambani. Lakini walokole tunaanza ule mstari wa 3 na wa 4. Sijui uzao wa tumbo utabarikiwa, sijui kapo litabarikiwa, sijui hazina za mbinguni zitafunguka kwetu, sijui tutakuwa kichwa sio mkia. Tukisikia tunasema amen, amen. Sikia, kila promise ina condition. Muda mwingine kabla kusema amen, hebu jaribu kuangalia condition yangu ni ipi ili nichomoke na hili neno. Ukiona mpaka ndoto, unaiota ndoto, unaona maono, je, kuna condition ili uweze kufikia hapo? Kuna condition ili uweze kukamata, kuna condition. That's why watu wengi wanaona vitu vizuri rohoni, lakini havitokei mwili. Kwa nini? Kwa sababu tunaishia kwenye kona, tuishii kwenye condition ya kile tunachokiona. Why? Kwa sababu kila neno la Mungu linalokuja linakuja na condition. Karabashakataradozia. Lakini tunakuwa na wale walokole wa kusema amen, wa kusema I receive, wa kusema I connect, wa kusema yes napokea. Lakini nakueleza ukweli, ni 20% tu au 30% katika kusema yes napokea ndio ikawa kwako. 70% ni condition. Muda mwingine ukisikia hili neno ukasema hili ni langu, andika afu tafuta condition. Au muda mwingine unaweza ukamwona mtumishi, kuna neno umelitamka, nahitaji kujua condition ya hili neno, nataka nilichukue. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why tunasema hivi, jitahidi kumwelewa Mungu ili umfurahie Mungu. Ukishindwa kumwelewa Mungu, unaweza ukaona Mungu ni mwongo au Mungu labda ana fake vitu, lakini Mungu ni kweli, mambo yake anayatoa kwenye condition. Mungu hajawahi kutoa bure. Mtazame jirani yako, mwambie Mungu hatoi bure. Ndio maana hata kuna siku nisimama madhabahuni hapa nikasema Mungu asamehe. You know, hata msamaha ni condition, ili akusamea aone damu kwanza ya Yesu. Baba, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unajua Mungu nina nini. Akusikilize, anatazama tu damu. Amen. Ili akusamea anatazama condition ya damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaelewa mambo gani ya namna hii. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unaendeshwa kwa condition. Bila condition huwezi kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka msamaha, mtu anaomba Mungu nisamehe, nimekutenda dhambi. Mungu asamehe bila condition, ana vigezo, ana condition. Ili akusamehe anatazama damu kwanza, condition ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, bila kuona damu Mungu asamehe. Ndio maana ukashangaa kwa nini Mungu aliua Sodoma na Gomora, hakuona damu. Kwa nini Mungu aliua gharika, watu wakafa kwa gharika maji, hakuona damu. Kwa nini Mungu haui sasa? Sio kwa sababu aliweka agano, kwa sababu kuna damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna condition ya sasa hivi inayotubeba. Kwa unaweza kuona kwani upo kwenye season. Kuna season Mungu hajishughulishi nazo kabisa. Yaani ni kama hakuoni kabisa. Yaani ni kama hana mpango na wewe kabisa. Yaani hajishughulishi nazo kabisa. Kwa Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu wa majira na wakati. Nikasema hivi, kwa nini tunasema hakuna neno gumu la kumshinda Mungu? Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wa majira na wakati. Ndio maana akamwambia kwa majira kama haya mwakani. Ukijiona una neno gumu la kumshinda Mungu, maana yake uko nje ya majira yako, basi tambua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisisitize kitu hiki. Kwa hiyo kuna hatua ukifika, sio mtu anapewa na Mungu kwa sababu ameomba, anapewa na Mungu kwa sababu iko neema juu yake. Walokole wengi wamempata Yesu, wako ndani ya wokovu, lakini hawana neema, wengi sana. Neema ni kama mafuta kwenye gari. Unaweza ukawa na gari, ukikosa mafuta huwezi kulidrive. Neema ni kama ruku. Unaweza ukafunga wiring vizuri, umeme ukawepo vizuri, luku ikiisha taa ziwaki. Uhai wa uokovu ni neema. Usichukulie poa poa neema. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanakosa grace, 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 grace ni kitu cha msingi sana. Okay, andika kitu hiki. Neema inabeba serikali ya mbinguni. Lakini pia andika, neema ni salamu ya mbinguni. Neema ni salamu ya mbinguni. Nitasoma katika kile kitabu cha Luka. Rekatapatazokoveketikateveketima rima katokorebadozeveketikorika dibodika robosakatakamandoze. Luka 1:28 karabadoze. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Sio salamu uliyeomba neema. Neema tuombi, neema tunapewa. Sio naongea na watu. Salamu uliyepewa, yani baada ya kuwa nayo ni matokeo ya kupewa. Kwa hiyo tuseme hivi, neema mtu anayo kwa sababu amepewa, sio ameomba. Neema iombwi. Ili neema upewe kuna vigezo, tutatazama vizuri. Lakini kuna hatua Mungu hafanyi mpaka umekaa kwenye neema, neema yake iwe kwako. Kuna siku nikasema kitu hiki. Ndio maana kuna mifumo ameiweka akitegemea hutamsumbua. Ndio maana leo hii huwezi kwenda kwa balozi, I mean huwezi kwenda kwa mwenyekiti bila kuanza kwa balozi. Hauwezi kwenda kwa mtendaji bila. Mungu wangu akusaidie, afungue macho yako ya akili yako. Ukisoma katika kitabu anasema hivi, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Kumbe ukishakuwa na neema, Bwana yupo na wewe. Baba uwe na mimi, uwe. Ni maombi ya watoto wachanga. Hey, nahitaji utembee na mimi, ni maombi ya watoto wachanga. Ukishakuwa na neema, yule Mungu aliye hai yupo kwako, yule Bwana Yesu yupo kwako, yule Baba mbinguni yupo kwako, yule Roho Mtakatifu yuko kwako, wale malaika wako kwako. Umeishusha serikali ya mbinguni kwako. Neema. Anayetembea na neema anatembea na serikali ya mbinguni. Ndio maana kwa siku nikasema maombi ya kuomba upako ni watoto wachanga. Baba, naomba upako, naomba upako. Ni watoto wachanga. Nini maana upako? Upako ni Roho Mtakatifu. Basi Mungu wangu akusaidie. Kwa ukishakuwa na Roho Mtakatifu umeshakuwa na upako automatically. Maana yake ni wewe kujua kuutumia upako. Nikasema hivi, kuwa na upako na kusambaza kuwa na upako na kusambaza upako ni vitu viwili tofauti. Watu wana upako sio kwamba hawana upako, ila wanafeli kusambaza upako. Kwani upako unaanza wapi? Upako uanzaji huko. Upako unaanza na huyu anaye minister. Yeye ndo anausambaza. Hata kama anga likawa connected vipi? Anga linaweza likawa connected vizuri, yani watu wakawa wameomba vizuri, lakini yule anayekuja kuminister kama asipojua kusambaza upako anaharibu wingu zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema sio anga tu limeandaliwa, hata lisipoandaliwa tunasema yule anayekuja kuminister kama anajua kusambaza upako, hata kama hakuna upako, upako utakuwepo tu, kwa sababu yupo anayeweza kusambaza. Kwa kuwa na upako na kusambaza upako ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa na upako ukafeli kusambaza upako, na unaweza ukawa na upako na ukaweza kusambaza upako. Na watu wasema hivi, wale watumishi wa Mungu jukumu kubwa ni yeye kujua kujiexperience namna kusambaza upako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kupoteza muda, Baba nipe upako, nipe nguvu yako, nipe utisho wako, ni maombi ya watoto wachanga roho. Ukishakuwa na Mungu, nguvu iko, utisho huko, utisho huko, upako huko, kila kitu kipo, serikali ipo kwako. Kwa ni wewe kuitumia serikali. Bible inasema hivi, Bwana yu pamoja nawe. Kwa nini kasema Bwana? Narudia tena. Bwana maana yake Mungu. Utofauti wa Bwana na Mungu ni moja fomo, nyingine informo. Ukisema Mungu maana yake uko informo. Ukisema Bwana maana yake uko formal. Na ndio maana malaika Mikaeli akamkemea Shetani, akasema na Bwana akukemee. Unanielewa vizuri? Ukisema Bwana maana yake uko formal, uko kiurasmi. Ndio ni Mungu lakini upo kiurasmi. Lakini ukisema Mungu haupo kiurasmi japo ni Mungu. Huo ndio tofauti wa Bwana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, niendelee mbele kidogo. Kwa aliposema hivi Bwana yu pamoja nawe, maana yake Mungu yu pamoja nawe, maana yake Mungu yuko na wewe. Na akisema Mungu maana yake Mungu ni roho. Hajazungumzia nafsi hapa. Sikia, aliposema Bwana, naanza tena unielewe vizuri. Aliposema Bwana, maana yake ni nini? Maana yake ni Mungu. Na tunaanza kuuliza, tunaanza kuelewa kitu hiki. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa aliposema Bwana yuko na wewe, maana yake roho iko na wewe. Ndani ya roho inapeleka nafsi. Kwenye roho kuna kilichofichwa. Roho ndio inasafirisha nafsi. Kwa maana yake aliposema Mungu, aliposema Bwana maana yake Mungu. Na akisema Mungu maana yake roho. Nafsi haitokei bila roho. Roho ndio inapeleka nafsi. Kwa maana yake hapa pia kuna existence ya nafsi ndani. Kwa hiyo aliposema Bwana maana yake kuna nafsi ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu roho imesafirisha nafsi. Kwa hiyo aliposema hivi umepewa neema, Bwana yuko na wewe, maana yake mpaka imekuja kwangu nimepewa. Nani aliyenipa? Mungu. Sikuwa nayo, hapa sina, sijapewa neema. Nikiwa nayo nitasema hivi nimepewa neema, maana yake nilikuwa sina, kuna aliyenipa ndo nikawa nayo. Kwa hiyo niliyepewa neema, tafsiri yake alikuwa ana, alipopewa akawa nayo. Kwa hiyo ndio maana akasema hivi uliyepewa neema. Lakini nani aliyempa neema? Ndio maana akasema mbele, Bwana yuko pamoja na wewe. Nani aliyempa neema? Ni huyo Bwana aliye pamoja naye. Kwa hiyo anayetoa neema ni Mungu. Neema iombi, neema unapewa. Ile unapewa na nani? Na Mungu. Okay. Neema haiombwi, neema inapewa. Anayetoa neema ni nani? Ni Mungu. Usisahau hilo. Naendelee mbele kidogo. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Ukisoma Yohana, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Nao wanaomwabudu mapasi kumwabudu katika roho na kweli. Kwa bila shaka Mungu ni roho. Mungu ni roho. Elewa, Mungu ni roho. Hapo tu inatosha. Niendelee mbele kidogo. Akasema uliyepewa neema. Ina maana Mungu ndo katoa. Mungu ndo katoa. Kwa sehemu nyingine, Mungu alipotoa kile alichokitoa ndio kwa yule mtu ikawa nini? Neema. Kwa neema ni kitu kilichotoka kwa Mungu. Kwa neema ni sadaka kwa sehemu nyingine. Akasema kwamba uliyepewa neema. Uliyepewa neema maana yake Mungu ametoa. Neema ilikuwa kwake Mungu. Amen. Mungu akatoa. Hebu elewa kitu hiki. Neema ilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Alipotoa kwa Mungu, Mungu, hebu sikia, neema ilikuwa kwa Mungu. Akasema hivi uliyepewa neema, maana yake mara kwanza kuwa nayo. Kwa hiyo neema ilipokuwa kwa Mungu, alipotoa Mungu neema kwa yule mtu, yule mtu akawa aliyepewa neema. Kwa hiyo neema imetoka kwa nani? Neema imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunapoona neema tunasema sio tu neema imetoka kwa Mungu, maana yake Mungu ametoa. Kinachotolewa kinaitwa nini? Kinachotolewa kinaitwa sadaka. Kwa sehemu nyingine neema ni sadaka
Amen.
ambayo Mungu ana provide kwa mtu. Kumbe Mungu hakumtoa tu Yesu kama sadaka. Msema kumbe Mungu
Kumbe Mungu
hakumtoa Yesu kama sadaka peke yake tu, kuna kingine alitoa.
akamtoa Yesu kama sadaka Kuna kingine.
Maana yake tukisema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae, tukisema tu kutoa, maana yake moja kwa moja alitoa sadaka.
Kwa hiyo sadaka ya Mungu haikuwepo tu moja tu ya Yesu, lakini kuna sadaka nyingine ni neema. Amen. Akasema uliyepewa neema, maanake Mungu katoa. Kile kinachotolewa kinaitwaje? Sadaka.
Amen.
Kwa hiyo neema pia ni sadaka ya Mungu ambaye anampa mtu wake mwenye vigezo. Elewa. Haya, tuende mbele kidogo. Tunasema uliyepewa neema. Nikasema hivi, utajuaje hiki alichopewa kampa Mungu? Na ndio maana mbele akasema Bwana yu pamoja nawe. Kwa hiyo aliyempa neema ndio huyo Bwana. Huyo Bwana ni nani? Ni Mungu. Mungu ndio katoa. Kile kinachotolewa ndio nini? Sadaka. Kwa hiyo neema ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu kinaenda kwa mtu. Mungu ndio anatoa. Aha. Kumbuka Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu anachokitoa kiwezi kuwa mwili. Mungu anachokitoa kinakuwa roho. Hem, tuelewane kidogo. Mungu hatoi mwili. Mungu anachokitoa kinakuwa roho. Kwa sababu gani? Yeye ni roho. Roho inatoa roho, roho inazaa roho. Kwa hiyo Mungu alichokitoa ni roho pia. Kwa sehemu nyingine, kwa upeo mwingine, neema ni roho.
Amen.
Hey! Si hali fulani hivi ya kiroho tunasema ni neema. Hii ni roho, inaitwa roho ya neema.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu imetoka kwake. Narudia tena, anasema hivi, uliyepewa neema, Bwana yuko pamoja nawe. Nikauliza kitu hiki, tutajuaje huyu aliyempa hii neema ni Bwana? Tutajuaje huyu aliyempa neema hii ni Mungu? Nikasema tuangalie statement ya mbele. Akasema Bwana yuko pamoja nawe. Maana yake huyu Bwana ndio akamtuma malaika, na malaika kuja kwa huyu mtu bila neema. Neema ndio ilimvuta malaika. Neema inavuta malaika wa Bwana. Sio tu neema inavuta malaika, pia neema inavuta miujiza kwa damu ya Yesu. Ukimiss neema, umemiss kinachovutwa umemiss kilichotakiwa kikujie kukutembelea. Ukizungumza kuhusu malaika, tutasema malaika alimtembelea Mariamu. Hakuenda kujileta, hakuleta kuenda, hakwenda kupiga story, sawa pastor? Hakwenda kupiga story, alipeleka habari njema. Maanake alienda kumtembelea akiwa amebeba kitu. Amen. Kuna vitu vitakujia wewe ukiwa na neema.
Yes.
Ukiona unatembelewa na watu afu hawana vitu, unajua umepungia pigia pia neema. Amen. Odi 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 odi, unafungua mlango lakini hamna kitu. Zaidi ya wewe uwapikie wanani afu ondoke. Unajua rudi. Amen. Hauna neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye neema atembelewe mikono tupu, atembelewe na habari njema. Ay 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 ay. Hii kabisa. Huu ni ukweli. Amen. Na huu ndio ukweli unaotuweka huru. That's why Bible says hivi, kwenye Roho Mtakatifu ndipo penye huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, niendelee mbele kidogo. Uliyepewa neema, uliyepewa neema, aliyetoa neema ni nani? Ni Mungu. Mungu. Na huyu Mungu katajwa kama Bwana. Bwana yuko pamoja nawe. Amen. Kwa hiyo baada ya Mungu kutoa neema, tunasema kilichotolewa kinaitwa sadaka. Kwa hiyo sehemu nyingine neema ni sadaka. Tuendelee mbele kidogo. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Mungu si mwili. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. Sema tena Mungu ni roho. Paza sauti, sema Mungu ni roho. Okay, kwa hiyo Mungu akatoa kwa nani? Kwa Mariamu neema, kwa sababu neema ilitoka kwa Mungu. Alipotoa kwa Mariamu, na Mariamu alipopata ndio ikaitwa uliyepewa neema. Maana yake neema ilitoka flow huko, kuna somewhere ilitoka hii neema, ilitoka sehemu, na yeye aliyetoa hiyo neema ni Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho, na akatoa kitu kinachotolewa na Mungu ni roho pia, kinachotolewa na Mungu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho, na kinachotolewa na roho ni roho, kinachotolewa na Mungu ni Mungu. Kwa hiyo neema kwa sehemu nyingine ni roho. Alafu kienda mbele zaidi, neema kwa sehemu nyingine ni Mungu mwenyewe. Sio naongea na watu. Mwili unatoa mwili, lakini Mungu anatoa Mungu. Lakini ukija kutafsiri Mungu kama roho, roho inatoa roho. Kwa hiyo tukisema hivi neema ni roho, hatujakosea, kwa sababu neema ni roho, imetoka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Alafu ukija kujiuliza hii roho ni nani? Si roho ya mtu, ni roho ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine neema ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kujipambanua katika neema. Hebu nielewe kidogo, ni Mungu halisi lakini akaamua kujitokeza kwenye neema. Ndio maana kuna watu neema hawataifurahia, haitaweza kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu wanajua neema ni kama kahali fulani tu rohoni. Alafu neema wanajua ni kibali. Wakiona kibali naona neema. Neema wanaweza kujua labda ni fedha. Nikiona fedha ndio neema. Hapana.
Ukiwa na neema utapata fedha, lakini fedha si neema. Kwani Roho Mtakatifu ni ua? Lakini ukisoma Bible anasema kuna alimtokea kama ua. Roho Mtakatifu ni njiwa, lakini ukisoma Bible anasema hivi, njiwa akamtua begani. Roho Mtakatifu ni wingu, si wingu, lakini alitokea kama wingu. Bible inasema hivi, alipokwenda kuomba akabadilika mavazi, afu sio kubadilika mpaka wingu likashuka juu. Ukisoma ile wingu likatoa sauti, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Kwa hiyo wingu linatoa sauti, ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu ni wingu. Roho Mtakatifu si wingu, lakini alitokea kama wingu. Usisahau hilo. Kwa hiyo fedha sio neema, ni njia tu utokeaji. Ukishakuwa na neema, neema inaleta fedha. Uponyaji sio neema, ukishakuwa na neema tu uponyaji unatokea. Amen. Fursa sio neema, ukikuwa tu na neema inatokea, ni matokeo ya neema. Lakini neema ni nani? Kwa waliopevuka kiroho, neema ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu gani? Alipewa na nani? Alipewa na Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Roho haitoi mwili, roho inatoa roho. Kwa neema ni roho. Hii roho ni ya nani? Ni roho ya mtu? Hapana, ni roho ya Mungu. Kwa hiyo neema ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akajitokeza kama neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee mbele kidogo. Luka 2:40. Luka 2:40. Luka 2:40. Garado seve ketika rimando saya. Nerimando sakarabadia. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neema ya nani? Inamilikiwa na nani? Kinachomilikiwa na Mungu si mwili, ni roho automatically. Na ukiona kimetokea kama mwili ujue ni rohoni pia kiko. Kwani kwa nini tunasema miti ni ya Mungu? Kwani miti ni nini? Miti ni roho. Tazama jirani yako mwambie mti ni roho. Na ndio maana kuna mti wa uzima. Maji ni roho, haya ni roho, yamedhihirika tu mwili ni roho. Na ndio maana kuna maji ya uzima. Na ndio maana mbinguni kuna kisima kwa ajili ya kubatizia wale waliokosa fursa ya kubatizwa. Kuna eneo maalum kwa ajili ya ubatizo. Usisahau kitu hiko. Kwa hiyo maji hapo pia rohoni. Moto si mwili, moto ni roho. That's why anasema hivi Mungu ni moto raha. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikitokea katika mwili, sio tu vimetokea katika mwili. Vilishatokea katika roho. Naongea na mtu kidogo hapa. Kwa hiyo nikisema hivi neema hii ni ya nani? Ya Mungu. Inamilikiwa na nani? Na Mungu. Kinachomilikiwa na Mungu ni roho automatically. Kwa moja kwa moja iliandika ulipo kuprove neema ni roho. Kwa sababu gani? Inamilikiwa na Mungu. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea na watu kidogo. Kama unanielewa shout amen, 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 amen. Okay. Kwa hiyo anasema hivi akajaa hekima, akajaa nguvu, ndio hizo akaongezeka nguvu na neema. Kumbe unaweza ukawa na nguvu za kiroho ukakosa neema. Kumbe neema sio nguvu za kiroho. Amen. Kwa nini akasema hekima na mbele akasema na neema ya Mungu? Amejaa hekima. Unaweza ukajaa hekima afu ukakosa neema. Maana neema na hekima ni vitu vitofauti. Anasema akaongezeka nguvu. Sio nguvu za kimwili, ni nguvu za kiroho. Upako, nguvu za kiroho akaongezeka. Lakini mbele anasema na neema ya Mungu. Kumbe upako si neema ya Mungu. Nguvu za Mungu sio neema ya Mungu. Ni kingine ambacho ukiwa na neema ya Mungu hivyo vingine vitapatikana automatically. Lakini usichanganye nguvu ya Mungu na neema. Eti ukaona leo umeomba sana ukasema leo neema, neema. Hapana. Maombi na neema ni vitu vitofauti. Ila ukishakuwa na neema automatically maombi yako yatakuwa ni maombi ya neema. Usisahau kitu hiko. Lakini haviingiliani, ni vitu ambavyo vinatofautiana 100%. Kwa hiyo anasema hivi, akaongezeka nguvu. Kwa nini anasema akaongezeka nguvu? Kwa sababu kuna watu wanaelewa labda neema ni nguvu za kiroho au labda ni nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana, neema inajitegemea. Neema akisema amejaa hekima, unaweza kuwa labda nina hekima, kuongea vizuri, kufanya utu wema na matendo mengine, labda ndio nini, ndio neema. Hapana, na ndio maana akisema vina neema ya Mungu. Maana ni vitu ambavyo vinajitegemea. Neema ya Mungu inajitegemea yenyewe, haichangamani na kitu. Kwa nini? Neema ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisikia kitu kinachoitwa neema uelewe kabisa, maana ni Mungu aliyejipambanua kama neema. Kwa neema ni nani? Neema ni Mungu halisi.
Amen. Koseo kama kiali fulani, kama kitabia fulani, kama kinini. Neema ni Mungu halisi. Lakini huyu Mungu ili aje kwako kuna vigezo lazima uwe navyo. Hapa ndio tunasema hivi, Mungu anayekuja kwa vigezo. Ndio maana hata Roho Mtakatifu naye anatokea kwa vigezo. Si unalielewa hilo? Unaweza ukasema Mungu nisamehe, nimekosea, mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu akakusamehe kabisa, flow asiwepo kwako. Unalielewa hilo? Hey, hebu tushuke chini kidogo. Twende kwenye kitabu hiki cha Luka. Chap chap, kama nitaliona ile andiko haraka haraka. Mandaramandosai doribo dizikedi lemando sakarabo. Luka 2:47 kuanzia mstari wa 45. Biblia inasema hivi, Yesu na wazazi wake walienda kusali hekaluni. Walipoenda kusali hekaluni, wazazi wakamsahau hekaluni mtoto. Alafu wakarudi nyumbani na wakamtafuta kwa siku tatu. Mwisho wa siku mama yake akatoa wazo, twendeni wapi? Hekaluni. Wakamkuta dogo yuko hekaluni. Msema wakamkuta dogo yuko hekaluni. Alafu anaongea na wakuu. Alafu wale wakuu wenyewe wakastaajabia. Hii ni hekima namna gani? Huu ni ufahamu wa namna gani? Kumbe anaongea na kamungu. Amen. Mungu halisi amevaa kamwili. Wakakaona kama katoto, kumbe Mungu halisi huyu. Wakashangaa, hii hekima kwa mtoto namna hii? Hapana. Na ukisoma kwa nini anasema hivi alipokuwa na umri wa miaka 12, kwa sababu kwa Waebrania ukubwa unaanzia miaka 13. Amen. No, ukubwa unaanzia miaka 14. Kama huko sisi tuseme wewe ni mkubwa tukuone kwenye miaka mingapi? 18. Amen. Sasa kwa Waebrania tukuone wewe ni mkubwa ni umri wa miaka mingapi? 14. Usisahau. Sasa kwa nini Bible inasema ilikuwa na umri wa miaka 12? Tuelewe kabisa Yesu akufikisha ukubwa wa watoto. Amen. Kuonekana kama ni mtoto mkubwa. Yesu alikuwa ni mtoto. Amen. Na kwa nini Bible inasema walienda naye hekaluni? Kuingia hekaluni ilikuwa kuingia hekaluni unaingia ukiwa na umri wa miaka 14. Unanielewa vizuri? Hekaluni ulikuwa uingie ukiwa na umri wa miaka 13 kushika chini. Watoto walibakia nyumbani ili wasilete fujo. Si unanielewa? Hekaluni walikuwa wanaenda wanaojitambua, wanajua tunaenda kufanya ibada. Lakini kwa nini alikuwa na umri wa miaka 12 na akaenda hekaluni? Alikuwa anafundisha kitu ya kwamba tunaweza tukapata watoto, ukachukua watoto kumbe ni wakubwa rohoni hao. Wewe kaheshimu katoto. Usikaone katoto, tunaweza ukaona kanacheza cheza ni kakubwa hako, kana vitu fulani, haujakapa tu nafasi ya kukasikiliza vizuri. Ukikasikiliza unajua huyu Mungu huyu amehifadhi vitu fulani ndani yake wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini alisauliwa madhabahuni akiwa ameondoka? Ni ishara kwamba watoto wetu lazima tuwatengenezee misingi ya madhabahu. Amen. Lakini kwa nini walimsahau kwa siku tatu? Alafu Bible inasema hivi, walipomfuata Yesu akawaambia hivi, hamkujua imenipasa kuwepo nyumbani mwa Baba. Bible inasema hivi, hawakujua aliloliongea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni prophecy. Prophecy gani? Ya kwamba Yesu atakufa kwa siku mbili, siku ya tatu atafufuka. Ndio maana siku ya pili wakamshindwa, siku ya tatu akampata Yesu hekaluni. Kwa hiyo ilikuwa ni prophecy ya kwamba nitakufa kwa siku mbili na siku ya tatu nitafufuka. Kwa ndio maana walimkosa kwa siku mbili, siku ya tatu akampata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bible inasema hivi, akili zao hazikujua kitu. Unanielewa vizuri? Na ndio maana kuna kitu cha kuombea kama akili. Tazame jirani yako, mwambie ombeaga akili yako. Okay, niendelee mbele kidogo. Kwa bila shaka neema ni Mungu halisi. Kwa ukiona neema unajua ni Mungu kajifunua kama, ila ni Mungu. Ila huyu Mungu ili aje, anakuja kwa vigezo. Ndio maana nikasema Roho Mtakatifu aje hivi hivi. Unaweza ukatubu kabisa, Bwana naomba unisamehe, Mungu akakusamehe kabisa, lakini Roho Mtakatifu asiwepo kwako. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni msafi, hashei dhambi wala nusu. Haya, yani kabisa kabisa. Na ndio maana Yesu alisaulika madhabahuni. Unajua unaweza ukaja kanisani afu ukamsahau Yesu kanisani ukaenda mwenyewe nyumbani. Unanielewa? Ndio maana walienda na Yesu Yerusalemu afu wakamsahau wapi? Yerusalemu ibadani. Ibada ipoisha wakajikuta wako wenyewe nyumbani. Kwa kwenda kanisani sio kutoka na Yesu. Sio, unanielewa vizuri? Ilikuwa na maana. Ili Yesu apatikane ni lazima umfuate tena Yerusalemu. Kigezo iko.
Unanielewa vizuri? Walipomfuata wakakaa na Yesu, wakarudi naye tena. Ninakuombea wewe uliyekuja kumtafuta Yesu wa mahali hapa, Mungu akakutokee kwa jina la Yesu. Asikupungukie kwa jambo lolote. Kila eneo litajazwa mahala pako by fire, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Okay, niendelee mbele kidogo. Kwa neema sio kitabia, neema ni Mungu halisi. Ila unaweza ukapata watu wamekaa kwenye wokovu wakajua neema ni kama katabia fulani au kama kaneema fulani hivi, kaneema sijui nini na kinemnema, lakini neema ni Mungu. Na huyo Mungu ili aje kwako ni Mungu anayekuja kwa kigezo. Na huyo Mungu ni nani? Ni Mungu wa neema, ni roho ya neema kabisa. Kwa hiyo ukitaka neema, jua kuna roho ya neema ambaye ni Mungu wa neema, ambaye haji vivi, haji bure, anakuja kwa vigezo. Akiona vigezo ndo anakaa, asipoona vigezo anaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee mbele kidogo. Andika maombi plus majibu huendeshwa chini ya neema ya Mungu. Utasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili 12:8-9. Maombi na majibu huendeshwa chini ya neema ya Mungu. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili 8:9, anasema katika huu mstari ya kwamba sineni. Okay, mstari wa 8. Taramandare ribaza. I mean Wakorintho wa pili 12:8-9 anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Kumsihi maana yake ni kuomba. Kwa maana yake aliomba mara tatu kwamba kimtoke. Yaani kuna jambo alikuwa analiombea, kaomba mara ya kwanza kimtoke ora, kaomba mara ya pili kimtoke ora, kaomba mara ya tatu kimtoke ora. Mara ya mwisho mstari wa 9, mstari wa 9, mstari wa 9. Bible inasema naye akaniambia neema yangu ya kutosha. Unaweza ukanielewa? Yaani Mungu akumwambia labda siku na kingine kinachoweza kukutosha, sema neema yangu ya kutosha. Kwa sehemu nyingine roho yangu iliyojifunua kama neema kwako inakutosha tu. Kwa mimi kwako inatosha. Kwa sehemu nyingine. Kwa sababu sasa neema yangu yanitosha, maana yake mimi Mungu kwako natosha basi. Sasa kwa nini Mungu anaombwa na Paulo maombi alafu yeye Mungu anaingizia habari za neema? Mungu anaombwa na Paulo majibu alafu Mungu anaanza kuingizia stori za neema, eti neema yangu ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu majibu ni neema, maombi ni neema. Ili tupokee haraka majibu yetu na maombi yetu lazima tuwe chini ya neema. Maombi yanayoombwa nje ya neema hayatakuwa na matokeo. Maombi yanayoombwa ndani ya neema yatakuwa na matokeo. Ni rahisi kuomba lakini ngumu kuomba ndani ya neema. Sio kila ombi ambalo muombaji anaomba ameomba ndani ya neema. Maombi mengine yako nje ya neema lakini naye ameomba. Mungu huwaga hajishughulishi nayo sana maombi ya namna hiyo. Maombi anayojishughulisha sana ni yale maombi ambayo mtoto wa Mungu anaomba akiwa ndani ya neema. Kwa nini? Neema ni Mungu. Kwa hiyo anaomba akiwa chini ya Mungu kama neema kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi na majibu huendeshwa chini ya neema ya Mungu. Usisahau. Usisahau. Usisahau hilo. Lakini usisahau kitu kingine hiki. Mungu sio lazima akujibu iko unachotaka. Tazama jirani yako. Ambie muda mwingine Mungu sio lazima akujibu iko unachotaka. Ukitaka kuamini kwa nini akasema neema yangu ya kutosha? Ni elimu ngumu kidogo. Sijaja kukutia moyo, nimekuja kukufundisha umuelewe Mungu wangu. Amen. Umuelewe Mungu. Just imagine mtu anaomba anasema nilisi mara ya kwanza mara ya pili akaniambia neema yangu ya kutosha, maana yake alijibu. Yaani mimi Mungu nakutosha. Basi maombi ya Paulo yalikuwa ni maombi ya kulalamika labda. Kwa maana akaona mbona mimi nakutosha? Jifunze jinsi ya kuomba. Ukiomba vibaya Mungu atasema mimi nakutosha. Hilo ndio funzo. Jifunze kuomba vizuri. Ukimwombea Mungu na paniki zako na mahangaiko yako, Mungu atasema mimi nakutosha. Kwa hiyo pita tu hilo jambo. Tazama jirani yako, mwambie jifunze kurekebisha maombi yako. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie jifunze kurekebisha majibu maombi yako. Ukikosea utaambiwa mimi Mungu nakutosha. Ndo kamaliza. Mungu harudiagi mara ya pili. Yaani akiongea ndo tayari kashabaliza. Labda akujie kwa ndoto. Afu anakuja afu ukiamka huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ukikosea kuomba Hakika yangu nakueleza, utakutana kitu hiki, mimi Mungu nakutosha, neema yangu inakutosha. Ila ukipatia kuomba, ukawa chini ya neema, ukafahamu jinsi ya kuomba, amen, ili neno halitatamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ndio ilikuwa funzo. Andika kitu hiki, neema inarithishwa. Neema inarithishwa kama ilivyokuwa baraka. Baraka inaweza ikatoka kizazi kimoja ikaelekea kizazi kingine. Yaani baraka inaweza ikatoka kwa baba ikaenda kwa mama. Baba na mama waliobarikiwa wanaweza wakazaa watoto waliobarikiwa. Lakini baba na mama wasiofanikiwa wanaweza wakazaa watoto wasiofanikiwa. Usisahau kitu hiko. Sasa tutasema uko chini ya neema. I mean uko chini ya laana ya wale waliokutangulia. Usisahau kitu hiko. Kitu cha kwanza, muda mwingine ukishakaa kuangalia kuna jambo unapitia ambalo huenda familia yako iliwahi kupitia, wazazi wako walienda kupitia, jua uko chini yao. Na kikiwa kizuri sasa uko chini ya baraka, ila kikiwa kibaya sema niko chini ya laana, anza kujipangua. Laana inaweza ikatoka kizazi hata kizazi. Yaani laana inaweza ikatoka kwa baba ikaenda kwa mjukuu kabisa, na baraka inaweza ikatoka kwa baba ikaenda kwa mjukuu au kitukuu. Okay, Sara alikuwa mgumba, alikuwa hazai. Rebeka alikuwa hazai mtoto. Mtoto akapata mchumba, akamuoa mke, mke azae. Okay, tunaendelea mbele. Rebeka wakapata watoto Yakobo na nani? Esau. Mke wa Yakobo alikuwa hazai, Lecho, Raheli. Ila bibi wa mabibi alikuwa hazai. Okay, tunakuja kwa bibi mzaa bibi. Amen. Alikuwa hazai. Mpaka katoto kakazaliwa, na baada ya kuzaliwa kakapata mchumba, kakaoa, nako hazai. Lakini ona, Sara alizaa Isaka mtoto baraka. Twende kwa Rebeka. Rebeka alizaa mtoto baraka Yakobo. Twende kwa Recho. Recho alizaa mtoto baraka Yusufu. Baraka. Amen. Kwa tatizo linaweza likatoka kizazi hata kizazi, na baraka inaweza ikatoka kizazi hata kizazi. Inaweza ikatoka kwa baba ikaenda kwa kitukuu au kijukuu iko, na inaweza ikatoka kwa mama au kwa baba ikaenda chini. Nilishasema imani ya watoto inasafirishwa na nani? Imani ya watoto inasafirishwa na mama. Mama ndo anasafirisha imani. Paulo anasema imani niliyoiona kwa bibi yako, anamwambia Timotheo, nimeiona kwa mama yako na nimeiona na kwako. Kwa hiyo ukimwona mwanamke, maana yake umemwona anayesafirisha imani. Kwa kazi ya mwanamke ni kusafirisha faith. Usisahau kitu hiko. Lakini ukimwona mwanaume, maana yake umemwona anayesafirisha roho. Roho zinasafirishwa na mwanaume. Usisahau jambo hilo. Sasa niendelee mbele kidogo. Kwa maana yake tunapata mtoto mwenye roho ya baba na imani ya mama. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya imani ya mama, wewe ni matokeo ya roho ya baba. Unaweza kuelewa baba yako yukoje? Sikia, Biblia inasema hivi, Mungu akamtokea Isaka akamwambia hivi, mimi ni Mungu wa baba yako. Kumbe tunasema Mungu waga ana tabia ya kutokeaga uzao. Hata wewe uwepo usiwepo, Mungu ana tabia ya kutokea uzao. Haijalishi ni Mungu aliye hai au miungu ya giza ina tabia ya kutokea. Kwa unaweza ukaelewa roho ulionayo haijawahi kukutokea wewe. Yaani kama Mungu, roho ya Mungu ilimtokea Isaka ikamwambia mimi ni Mungu aliye hai. Amen. Lakini roho inajitambulisha mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, kwa sababu baba ndio anasafirisha roho. Kwa roho ya baba ni lazima imtokee mtoto at any time, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Tunasema roho wake inatokeaga. Unaweza ukaelewa baba yako yukoje, alikuwaje na uhusiano na Mungu, karoho kake akajawahi kutokea kwako. Kila roho wake ina tabia kutokea. Jifunze kitu hiko. Na ikitokea inaweza ikaathiri au ikabariki maisha yako kulingana na aina ya baba uliye naye. Kama alikuwa na uhusiano mzuri na wewe, hiyo roho ikitokea ndio utashangaa maisha yako yamefunuka kubarikiwa. Hauishi maisha ya shida. Lakini kama alikuwa na uhusiano mbaya, hiyo roho ikitokea itafunuka kwenye mabaya. Muda mwingine unapoona mabaya, rudi kuangalia hii ni roho ya baba. Usisahau. Tusianze kukimbilia wachawi, nguvu za giza, shindwa, fire fire, nalipua, nateketeza, natuma makombora ya mabomu ya masafa marefu. Hapana. Ninafyeka na kukata miguu yao. Hapana. Rudi kuangalia ujue hii ni roho ya baba.
Watu wengi wanaathirika na roho za baba zao kwa sababu wamama wengi wanasafirisha imani vizuri. Ndio maana kanisa la kwanza, usisahau kitu hiki. Kanisa la kwanza lilianza na nani? Lilianza na mama. Biblia inasema hivi, Mariamu akahifadhi maneno aliyoambiwa na wachungaji juu ya Yesu. Kumbe wamama waga wanahifadhi, wanatunza. Lakini Yakobo, vipi kuhusu Yusufu? Yusufu hakutunza kitu. Amen. Yeye anajua kufanya useremala wake tu maisha yaende. Unanielewa? Lakini mama alipokaa na wachungaji akahifadhi maneno. Mama ndio akamwambia Yusufu twende Yerusalemu. Sio baba akasema twende Yerusalemu. Anamwambia twende Yerusalemu. Maanake mama ndio anasafirisha imani, akaenda kanisani. Anakufa Yesu msalabani, anamwambia mtoto, anamwambia hivi, mama mtazame mtoto, mtoto mtazame mama. Na huyu mtoto ndiye aliandika kitabu cha Yusufu, I mean kitabu cha Yohana. Kwa sababu kitabu cha Yohana hakikuandikwa na Yohana Mbatizaji. Kitabu cha Yohana kiliandikwa na mwanafunzi wa Yohana. I mean na mwanafunzi wa Yesu anaitwa Yohana. Na huyu Yohana ndio Yohana Ufunuo, ambaye kaandika vitabu viwili, Ufunuo na hiki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye huyu ndo mtume pekee aliyekufa kifo cha kawaida, wengine wote walichinjwa. Usisahau kitu hiko. Niendelee mbele kidogo. Niendelee mbele kidogo. Kwa muda mwingine unaweza ukashangaa maisha yameharibika, kumbe ni roho ya baba ndio inapiga. Maisha, mbona maisha yangu mimi stoboi? Kuna roho kwako. Yaani unapomwona mtu maana umeona vitu viwili. Sema unapomwona mtu, changamka, changamka, sema unapomwona mtu. Sema tena unapomwona mtu umeona vitu viwili. Umeona roho ya baba, umeona imani ya mama. Sasa imani haipigagi. Imani haipigi. Ila imani inaendeshwa na roho. Amen. Imani haipigi, imani inaendeshwa na roho. Kinachopiga ni roho, si imani. Imani inaendeshwa na roho. Kwa maisha ya watu wengi 100% yanaathirika na roho za baba zao. Biblia inasema hivi, Ibrahimu akatokewa, I mean Isaka akatokewa. Mungu aliyemtumia Ibrahimu ndio yule Mungu ambaye alimtumia nani? Isaka. Unaweza kushangaa Mungu aliyemtumia baba yako ndio ka Mungu wako kanakoweza kukutumia na wewe. Kama alikuwa ni Mungu aliyeitwa, sema huyo Mungu atakutumia na wewe. Kama kalikuwa ni kamizimizimu au kama mashetani au kawaganga kawaganga, kale ka Mungu kake katakujia kwako. Lazima Mungu anafuatilia roho. Watu wengi wanapigwa na roho za baba zao, wanajua ni uchawi. Sio uchawi, sio ushirikina. Kwa sababu sema kwa jina la Yesu, manake uko huru, hakuna uchawi. Ukikaa kwenye utakatifu vizuri, uchawi ingie wapi? Hakuna upenyo. Sasa unaweza ukaelewa wanapata wapi nafasi ya kuathiri maisha yangu. Kwa nini naisha maisha haya? Kwa sababu kuna roho tunapokuwa naye tunaona roho yako na roho ya baba yako inayopiga roho yako. Kwa sababu roho inaathiri roho. Usisahau kuna roho yako na roho ya nani? Ya baba. Roho inaathiri roho. Kwa hiyo roho ipiga roho, roho inapiga roho, roho inaadhibu roho, roho inatesa roho. Lakini roho ikitesa roho, maana yake matokeo ndio yanaonekana kwenye mwili. Jiongeze. Muda mwingine tumia muda mwingi kujitenganisha na roho ya baba yako kulingana na aina ya baba uliye naye. You know ulikuwa na baba wa jinsi gani. Lakini pia unaweza ukakaa kuangalia ulikuwa na mama jinsi gani. So kazi ya mama ni kusafirisha imani. Imani yake ilikuwaje kwako? Sijakaa akasafirisha viimani vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee mbele kidogo. Kwa hiyo neema ya Mungu. Kwa hiyo maombi, majibu huendeshwa chini ya neema ya Mungu. Baraka, mafanikio huweza kuhama kizazi hata kizazi. Unaweza ukaelewa sasa kutoka kwa baba, kwa babu mpaka kwa mjukuu kuna uhusiano gani? Eti babu alikuwa na mke ambaye ni tasa. Eti mimi mjukuu nina mke ambaye pia ni tasa. Kuna uhusiano gani? Uhusiano kwa wapi? Kwani urithi usafirishwa wapi? Kinachosafirisha ni nini hasa kutoka kizazi hata kizazi? Kinachosafirisha ni damu. Kwa hiyo ukiona damu, maana yake umeona kinachosafirisha. It doesn't matter. Inasafirisha baraka au laana. Ila damu huweza kutoa baraka za kizazi cha kwanza zikapeleka mpaka kizazi cha tatu. Na damu inaweza ikatoa laana ya kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha tatu. Na ndio maana ukishaona niko kwenye laana, niko kwenye laana, maana yake toa sadaka ya damu. Kuna kitu kinaitwa sadaka ya damu. Ukishajiona niko kwenye laana, maana yake sio kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maombi yanavunji kafara. Mimi nakwambia, sikia, ukishapata uokovu, uokovu haukusababishi uwe huru kwenye vifungo. Na ndio maana tunapata watu waliomkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini bado wako kwenye vifungo. Why? Kwa sababu wokovu haukupi kuwa huru kwenye vifungo. Ukishaingia kwenye wokovu unakuwa uko registered kwenye ufalme wa Mungu. Ukishaingia kwenye huo ufalme unapata mamlaka ya kujiweka huru kwenye hivyo vifungo.
Lakini watu wengi tunakuaga free tukijua tumeshakuwa huru kwa sababu nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ndio watu wasema wale waliopigwaga chale, wale chale zinafuatilia, chale hazifi kwa wokovu. 100%. Eti nilipigwaga hapa nilikuwa sijaokoka, sasa hivi nimeokoka, repasaka. Hamna kitu kama hiko. Chale hazifi kwa wokovu. Sikia na kueleza kitu hiki, huenda usikisikie. Na kueleza kabisa, zilitoka damu, haikutoka kitu. Wakati wanakuchanja zilitoka damu. Kwa ilikuwepo ni damu juu ya agano na wewe 100%. It doesn't matter utampokea Yesu, utampokea tu, but ilikuwa ni agano. Unaweza ukajiuliza, akasema hivi, aliposikia vilio vya wana wa Israeli, Mungu akakumbuka agano la Ibrahimu. Lakini kumbuka Ibrahimu alitokea kizazi kingine, wana wa Israeli wako Misri kizazi kingine, lakini kwa sababu wanalia Mungu akakumbuka. Mungu alikumbuka ni Mungu aliona damu. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alikuwa anatoa sadaka za damu. Nini? Kondoo. Usisahau kitu hiko. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunasema hivi, unapojiona ya kwamba kuna laana au kuna baraka ambazo zimesafirishwa kwako, ikiwa ni laana, unajitenganisha na sadaka ya damu, unaandaa sadaka ya damu. Sadaka ya damu ipi? Unaweza ukatoa kuku, amen. Unaweza ukatoa mbuzi, unaweza ukatoa bata, au na vitu vingine. Ukishindwa kutoa, unaangalia kuku ni shilingi ngapi? Ni shilingi kadhaa. Unaenda madhabahuni, naambia mtumishi, nimekuja kutoa sadaka ya damu hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunitenganisha na kila damu ya urithi wa maroho machafu ya laana iliyosafirisha kutoka kwao kuja kwangu. Amen. Ni lazima tuwe huru, lakini zile haziondoki kwa maombi kwa jina la Yesu. Damu inaondoka na damu. Elewa kitu hiko. Maombi ni kwa ajili ya manuizo. Wakati wananuiza, kwani inakuwaje? Wakati wananuiza, kwanza wakachukua kuku wakawa wanamkata. Kabla kumkata wanamwambia asema maneno, huyu hatafanikiwa, huyu hatabarikiwa, huyu hata nini, huyu hata nini. Wanatamka maneno kibao. Akishatamka naye anasema sawa, ninakata. Akichinja anasema na hili ndio agano la wewe na huyu mtu juu ya haya maneno kutimia kwake. Kwa hiyo ukisema kwa jina la Yesu ninapangua, unapangua maneno, lakini upangue agano. Agano litaita. Kwa nini? Kwa sababu damu ina tabia ya kuita. Ndio maana Mungu hakuona maumivu ya Habili. Mungu aliona damu ya Habili akasema hivi, damu ya ndugu yako inanililia. Amen. Hakuona maumivu yake, hakusema roho ya ndugu yako inanililia, akasema damu ya ndugu yako inanililia. Kwa nini? Kwa sababu damu ina tabia ya kusema. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini inakuwa ni agano ambalo limefanywa, bati ni agano linalozungumza. Mbona utashangaa, Bwana nimeokoka, nampenda Yesu, nipo ndani ya wokovu, nimejazwa Roho, lakini bado na vifungo. Take care. Amen. Ufalme wa Mungu haumilikiwi kizembe, unamilikiwa kwa maarifa na akili hali ya juu. Wakati wewe unapuuzia yale mambo ya msingi, ndio wakati ambao wao wanafanya yale yale ya kuwa ya kipuuzi kukufungia wewe. Kwa sababu ni rahisi sana mlokole kuamini ya kwamba nikisema kwa jina la Yesu kafara inatoka, nikisema kwa jina la Yesu chale niliyofutwa hapa inatoka. Anaamini hivyo, lakini chale inaita ni damu, ni covenant. It doesn't matter ulimpokea Yesu, ukumpokea Yesu, utampokea Yesu au utampokea Yesu, but ile ni covenant, ni mpaka utokee ufunuo. Ni kweli utaingia mbinguni, lakini ile chale itakusumbua. Yaani haizuii kuingia mbinguni, utaingia mbinguni, lakini kazi ile chale ni nini? Kazi ile chale ni kukuzuia uishi maisha, usiishi mazuri, maisha mazuri, uishi maisha mabaya ya kuhangaika, magumu ya kupindukia. Kwa utaingia mbinguni bado ukiwa umechoka. Mtazame jirani akwambie, sina huo mpango kwa damu ya Yesu. Sina mpango wa kuingia mbinguni nikiwa nimechoka. Nitaingia nikiwa nina nguvu zangu kwa damu ya Yesu. Lazima uamke. Kwa unapojiona nina chale kwenye mwili, unaandaa sadaka ya damu. Unapojiona kuna kaina karana kametokea kwako, aina ya karana kametokea kwako, ambako unakaona kwa wazazi, nina karoka baba mimi, hebu ngoja nikapige karana aka, unaandaa sadaka ya damu. Naambia mtumishi, nimeleta sadaka yangu hii kufuta damu iliyosafirisha laana kwangu au kufuta chale. Ndio iko hivyo. Mtumishi akiikamata ile fedha au akiikamata hiyo sadaka yako, akiachilia maombi, anapangua kafara, lakini anapangua maneno ya kafara, lakini agano la kafara linaondoa na ile ile sadaka yako ambayo ni sadaka ya damu, inakuwa named kabisa, sadaka ya damu. Kama umeelewa, nyanyua mikono juu, sema Mungu nisaidie.
Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Okay, nimalizie kwa kitu hiki. Kwa hiyo tunasema baraka inaweza ikatoka kizazi hata kizazi. Laana inaweza kutoka kizazi hata kizazi, inayosafirishwa kupitia damu. Kwa hiyo damu inasafirisha. Lakini pia kwa wanandoa unaweza ukashangaa wewe labda umetokea kwenye background nzuri sana. Yaani uko vizuri na Mungu wako, background nzuri hata za wazazi wako. Lakini pia mpeleleze na mwenzako kuhusu baba yake. Amen. Kwa nini? Kwa sababu amebeba roho ya baba yake. Kwa maana yake mwanandoa ukishakuwa na mwenzako mmekuwa mwili mmoja. Kwanza ukashangaa roho zako ziko vizuri na imani yako kutoka kwa mama iko vizuri, lakini roho ya mwenzako ya baba yake, I mean ya baba yake na imani ya mama yake ikakuathiri wewe. Tangu mnapoungana mnakuwa mwili mmoja, mnatumia roho ya aina moja. Amen. Amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakaa kumwangalia huyu mwenzangu vipi? Vipi? Unakaa unamuuliza, bwana mzee wako alikuwaje? Vipi mama, vipi? Ukishajua kuna uwalakini wote, anza kufanya maombi ya kujiweka huru kabisa. Usilisahau hilo. Karidozeketi karamanisaya. Okay, nimalizie kwa kitu hiki. Andika karama. Karama hutumiwa kwa neema. Karama hutumiwa kwa neema. Rito zakata rimando zevento vea. Rimando zekeribodo zeketia. Utasoma kwa kile kitabu cha Petro wa kwanza 4:10. Sikia. Kuwa na karama ni utumie karama, unahitaji neema. Karama zinatumiwa kwenye roho ya neema. Hebu sema roho ya neema. Paza sauti, sema roho ya neema huendesha karama. Sema roho ya neema huendesha karama. Kwa hiyo kupata karama ni kitu kingine, kutumia hiyo karama uliopata ni kitu kingine. Hiyo karama uliopata tunaitumia kupitia roho ya neema, ambaye Mungu kama neema ndio ana drive hiyo karama. Kwa unaweza ukawa na karama ya uponyaji, ila karama ya uponyaji inaweza isiponye. Kwa sababu gani? Sio umetenda dhambi, kwa sababu unatumika nje ya neema. Kinachosababisha karama uliobeba iponye ni kitu hiki kimoja, ni roho ya neema. Kinachoendesha karama uliobeba ni roho ya neema. Unaweza ukabeba karama ya neno la hekima, ukajikuta Mungu anakupa solution za watu kupitia ndoto. Hiyo ndo kazi ya neno la hekima. Amen. Kazi ya neno la hekima sio kuongea kwa hekima. Umekutana na tatizo gumu, umekutana na changamoto ngumu, unampelekea Mungu. Mungu nionyeshe kwa njia ya ndoto solution ya jambo hili. Na Mungu anakuonyesha. Ukipata maana yake, maana umepata solution. Hiyo ndo karama neno la hekima. Karama neno maarifa kwa ajili ya kudiscover vitu vya watu pasipo kuambiwa. Una discover kuna hiki na hiki na hiki na hiki kinakuwa ni kweli. Lakini nini ili tuone utendaji wake? Tunaona utendaji wake mpaka pale ambapo roho neema yupo. Unaweza ukawa na roho kabisa ya neno la maarifa ikawa kwako, lakini litende kazi, ili litende kazi, ili litende kazi inahitaji roho ya neema. Na ndio maana muda mwingine unaweza ukakaa ukashangaa kama kuna mtu ananipigia hivi, ukashangaa anapiga kama kuna ka message anapiga. Ni alama inayoonyesha kuna karama neno la maarifa. Ila ikarama uweze kutendea kazi kwenye huduma yako, lazima uwe na nini? Na roho ya neema, uwe na neema. Kwa kinachoweza kudrive neema, kinachoweza kudrive neema, kinachoweza kudrive karama ni nini? Ni neema. Ukijiona wewe ni minister, tafuta kuwa kwenye neema ili tuweze kuhudumu katika hali ya juu. Na katika lenki za hali ya juu lazima tuwe ndo wale tunaopatikana ndani ya neema. Okay. Kwa hiyo karama, kuwa na karama ni kitu kingine, kutumiwa na karama ni kitu kingine. Tunaweza kutumiwa kwenye karama kwa neema. Karama zinaweza zisionekane ndani yako kwa sababu huna neema. Niendelee mbele kidogo. Nyanyua mikono yako juu. Sema Mungu nifanye kuwa balozi wa neema. Sema Mungu nifanye kuwa balozi wa neema. Sema Mungu nifanye kuwa balozi wa neema. Prayer, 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 prayer. Mwambie Mungu nifanye kuwa balozi wa neema. Ninahitaji neema yako, nifanye kuwa balozi wa neema.
Karabazakarabodosheketikaramayama orabasakarabadorik karimanda zakataraba. Kwa damu ya Yesu, amen. Andika misingi minne ya neema. Kwa hiyo ili neema hii upewe lazima uvae vigezo. Tutazame vigezo vinne haraka haraka tumalize, tumshukuru Bwana Yesu. Kwa ili uipate neema, sikia, neema haiombwi, neema hupewa. Na ili upewe ni lazima uwe na vigezo. Yaani kuna vigezo ukiwa navyo automatically neema iko kwako. Amen. Kwa hiyo hatusemi Baba nipe neema, nipe neema Baba. No, tunavaa vigezo. Kuna misingi ya neema ambayo tukivaa neema inatembea na sisi. That's why Bible inasema hivi, Mungu akaachilia neema juu yao wote. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, anasema waliishi kwenye shirika moja, walikuwa kwenye umoja, kwenye roho moja, na Mungu naye akaachilia neema juu yao. Kumbe waga anaachilia, ili aachilie sasa ni lazima uwe kwenye nini? Vigezo. Kuna condition lazima uzivae, kana kwamba ukizivaa zinamshawishi Mungu ya kwamba yes, nina deserve kuwa kwenye neema hii mimi. Okay, kigezo cha kwanza, kuliishi kusudi la Mungu. Utaweka mabano, andika kuishi ndani ya kile ulichoitiwa. Usikimbie wito wako, usikimbie ulichoitiwa. Neema hii inafunuka kwenye kuishi kile ulichoitiwa. Kwa ni lazima ukae ujiulize, hivi mimi nimeitiwa nini? Mungu kaniitia ni nini maana ya wito? Okay, wito ni kuitwa. Tunaitwa na Mungu, tunaitwa Mungu kwenye mambo yapi? Kadhaa, kulingana na yale ambayo Mungu mwenyewe anaona. Kwa hiyo unakaa kuangalia Mungu mimi kaniitia nini? Muda mwingine Mungu anaweza akakuonyesha umeitiwa nini kupitia ndoto na maono. Unakaa kuangalia kwenye ndoto, hivi kuna kitu kipi ambacho Mungu ameniitia kukifanya kwenye nyumba yake? Kuna wengine waliitwa kuwa wahubiri wakubwa, kuna wengine waliitwa kuwa waombaji, kuna wengine waliitwa kuwa walimu wa neno, kuna wengine waliitwa kuwa injilisti, kuna wengine waliitwa kuwa mitume, kuna wengine waliitwa kuwa manabii, kuna wengine waliitwa kuisapoti injili. Wao hawahudumu madhabahuni, wao kazi yao ni kusapoti injili. Wakisikia kuna mikutano, kuna dini, kuna crusade, kuna semina, wao wanatoa hela. Wakisikia kuna uhitaji kanisani, wao wanafadhili huduma. Amen, wameitiwa hivyo. Lakini kuna wengine wameitiwa kuwa encourage wengine. Yaani yeye ashiki neno, lakini ukikaa naye hivi unajisikia kupata amani. Ana radha, maneno yake yanatoa radha, yanatoa munyu ambayo hata mtu akiyasikia anajisikia kuishi tena. Lazima ujue umeitiwa nini. Kwa unakaa unajitafuta, ukishajipata nimetoa kitu fulani, anza kukiishi ulichoitiwa. Sasa kuna aina mbili ya kukiishi, kuna pre-season na season kamili. Kwaona kuna kuishi kwenye pre-season na kuna kuishi kwenye season kamili. Lazima uelewe, okay, sasa niko kwenye hali gani, kwa nini? Okay, nianza kuishi kwenye pre-season au kwenye season kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote ya yote inakuwa unaishi kwenye kile ambacho Mungu amekuitia. Kusudi la Mungu kwako ni nini? Anza kuliishi hilo, una convince neema. Kwa haiji kwa kuomba Baba nipatie neema, inakuja kwa matendo. Neema inakuja kwa matendo. Unaanza kutenda, nimetoa kitu fulani, unaanza kukaa hapo, unakiishi hivyo, unamwona Mungu. Usiangalie gharama ya kwamba mbona gharama kubwa hivi, nikianza hivi itakuwaje, hivi ni kinini. Ndio maana kuna watoto wanadhiri na wakubwa wanadhiri. Usisahau hilo. Kuna mtu anatoa nadhiri mpaka Mungu afanye, si ndio? Lakini kwa mwingine anaanza kutoa nadhiri kabla Mungu kufanya. Tazama jirani yako, ambie kuna watoto wanadhiri na kuna wakubwa wanadhiri. Na ndio maana sio wote wanaweka nadhiri Mungu huwatendea. Jiulize, tafuta hata watu 1000 au hata 10 au 20 waliweka nadhiri, si wote walitendewa kwenye nadhiri zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna mwingine Mungu anataka akomae kwenye chakula kigumu kabla yeye kutanda aanze kuitoa nadhiri yake. Lakini kwa mwingine anataka Mungu kwanza aanze kuitoa nadhiri ndio yeye atende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinitendaje mfalme nitafanya hivi. Kwa Mungu aanze kutenda mimi nitoe nadhiri. Lakini kwa mwingine anaanza kutoa afu Mungu ndo anatenda. Na watu ni tofauti. Tunasema huu ni upeo mkubwa kwenye nadhiri. Amen. Kwa hiyo tunaishi katika mapokeo ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Mwanangu, maarifa ni chakula kizuri sana. Amen. Ukikosa maarifa unaweza ukashangaa Mungu vipi? Mungu muongo au Mungu nini? Jifunze kujipata kwenye maarifa. Okay. Lazima ujue kusudi lako nini. Usiangalie gharama. Hivi nikiishi hivi kwa namna hii itakuwaje? Hey.
Mungu wangu akusaidie. Asilimia kubwa wanangu ambao nimewajua sasa sikuwajulia Morogoro, nimekuja kuwajulia huko. Amen. Hata natoka Morogoro niko kwenye gari, hata sijui naenda kwenye nchi za wapi, nchi za watu za ugeni, sijui vipi vipi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nitakutana na watu ambao ni Samsoni, nitakutana na watu ambao Goliati. Amen. Yeah, nitakutana na watu gani? Sielewi, sielewi. Unajua ile sielewelewi. Yaani nilikaa ile siku moja anaandika, nikasema Bwana, kama utaniacha hai huko nikifika sawa, na kama utaniondoa huko nikifika sawa, lakini nimekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine, mambo makubwa huhitaji gharama kubwa. Na nilipofika hapo naanza kuhudumia watoto wanangu walikuwa ni wachache zaidi kama wanne sio watano. Amen, ndo nakaa kuwahudumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu maombi unaomba masaa 7 masaa 8. Kwa hiyo la kwanza linaisha, naenda kumhudumia mtu wa 4, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, naenda kuhudumia watu watano. Siku moja kabla ndo tunaanza huduma yetu. Amen. Nilikaa masaa 12 kuomba. Alafu naenda kuhudumia sasa sio walikuwa watu wangapi? Nadhani walikuwa watano sita hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umekaa kwenye uwepo mpaka unafika sehemu kutembea au tembei chini. Yaani unaona mbona kama anatembea juu, umejaa upako. Yaani unaona unakanyaga juu kwa juu. Alafu ule upako unaenda kunyonywa wote kwenye kimeza, maana tulikuwa tunahubiria kwenye kimeza. Amen. Tunakaa kwa kimeza mpaka upako unaondoka fiu. Amen. Alafu unaanza kutafuta wingu tena. Aya. Mambo makubwa ni gharama. Kwa kuna mwingine anasema mimi nitaanza kuomba nikishaona maelfu. No, hata ukipata mmoja omba kwa damu ya Yesu. Amen. Nikaanza kujiuliza Bwana, sasa mbona hapa, na tulikuwa tunakaaga sana kwenye meza. Unakuta ni masaa, unakuta masaa mawili matatu neno tunakaa, ila watu wachache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe msingi wa neno tulianza nao tangu kabla. Mungu wangu awabariki kweli. Tumeanza kwa neno, tutamaliza kwa neno kwa jina la Yesu. Na nasema lazima tuufikie huu ulimwengu. Huu ulimwengu tuufikie. Mtazame jirani yako, mwambie ujipange. Ulimwengu tunaufikia. Na hivi tuna kongamano mbele, mbona nasema vitaeleweka kwa jina la Yesu. Nasema vitaeleweka kwa jina la Yesu. Yes. Kwa nini? Kwa sababu tuna Mungu ambaye tumemthibitisha na tuna uhakika naye. Kwa utafuta kusudi lako, liishi kwenye kusudi lako. Ishi kwenye kusudi. Haijalishi kusudi lina maumivu kiasi gani, ishi, tulia, kuna neema. Kitu cha pili, uhusiano mzuri na Kristo. Uhusiano mzuri na Yesu. Kuwa ndani ya Yesu na kuwa na uhusiano na Yesu ni vitu vitu tofauti. Unaweza ukawa ndani ya Yesu lakini huna uhusiano mzuri na Yesu. Nikazie macho kidogo. Unaonaje yule mtu ambaye anakuja kukukosea mara kwa mara? Amekukosea, amekuumiza moyo leo. Hapa akamwambia nisamehe, akamwambia nimekusamehe. Akaja tena amekukosea mpaka vipi? Akaja kwako nisamehe, akamwambia nimekusamehe. Akaja kesho kuta amekukosea tena, nisamehe, nimekusamehe. Akaja tena mtoto wake amekukosea tena, nisamehe, nisamehe. One day at a time utafeel kuchoka. Ndivyo watoto wa Mungu wengi wako ndani ya wokovu hivyo. Epuka kumkosea Mungu mara kwa mara. Utapewa msamaha, lakini kuna kitu utapewa, Mungu hatokuamini. Kusamehewa ni kitu kingine, kuaminiwa ni kitu kingine. Kwa hiyo ukisema Mungu nisamehe, Mungu atakusamehe, maana iko damu. Yaani anakusamehe tena free in charge. Lakini hatokuamini, hatokuwa na imani na wewe. Atakusamehe sasa, lakini anajua baada ya masaa kadhaa tu umeshakosea tena. Kwa hiyo hawezi kukuamini. Kwa kuna vitu utamisi. Ukijiona uko ndani ya wokovu vizuri, jitahidi kumaintain kwenye uhusiano mzuri na Mungu wako na Bwana Yesu kwa muda mrefu pasipo kumkosea. Na inawezekana. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kuna mtu alitembea miaka 360 bila kumkosea Mungu. Sio siku.
Usielewe juu ya siku, miaka ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa 50, mwaka wa 60, mwaka wa 100, mwaka wa 200, mwaka wa 300. Mungu akasema huyu hastahili kufa, akamtoa Enoko. Miaka mingapi? 360 na ushe. Leo hii kukaa tu kwenye wokovu mtakatifu siku moja unaweza ukajipongeza, Bwana asante. Leo nimekaa kwenye Roho Mtakatifu, sijatenda dhambi. Ila unaweza ukashangaa hata wiki uimalize umeshamkosea Mungu, au hata mwezi auishi umeshamtenda Mungu dhambi. Dhambi za mara kwa mara zinaondoa Mungu kutuamini. Kuna vitu hatutavipokea kama hatutakubali kubadilika. Ukishajiona uko ndani ya wokovu, kitu kikubwa cha kukitengeneza haraka ni kutengeneza Mungu wa kuamini. Mimi mwenyewe unaniona hapa, moja ombi langu kubwa ni dogo tu, Mungu tu aniamini basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa muda mwingi sana kumwambia tu Mungu niamini. Mungu akikuamini wewe hutabaki ulivyo. Kwa Mungu anaweza akakusamehe akashindwa kukuamini. Badilisha mfumo wa maombi, anza kutengeneza Mungu akuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kitu hiki, Yesu ndiye anayeunganisha nafsi. Yesu ndiye anayeunganisha nafsi. Anayeunganisha nafsi sio mwili. Anayeunganisha nafsi sio Mungu Baba. Anayeunganisha nafsi ni Yesu. Kwa Yesu ndiye anayemuunganisha mtu na Roho Mtakatifu. Yesu ndiye anayemuunganisha mtu na yeye mwenyewe. Yesu ndiye anayemuunganisha mtu na Mungu Baba. Yesu kazi yake nyingine ni kuunganisha nafsi. Kwa hiyo ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu, maana yake unaweza kutenda kazi na nafsi zote tatu za Mungu. Maana yake nini? Unaweza kutenda kazi na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu maombi hatumombi Yesu. Tazama jirani yako, ambie jirani, maombi hatumombi Yesu. Lakini utamsikia kuna mloka sasa, Bwana Yesu nitendee. Watoto wachanga. Maombi tunaomba kwenye mamlaka ya Baba mbinguni. Ndio maana Yesu anaanza kuwafundisha wanafunzi wake kusema, salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Anasimama kubariki mikate, anasema Baba uliye mbinguni. Anaenda kwenye kaburi la Lazaro, anaanza kusali, anasema Baba wa mbinguni na kushukuru kwa kuwa unalisikia. Maombi tunaomba kwa Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, nimekuja kwako, naomba unitendee mambo haya, haya, haya. Si Bwana Yesu. Utasikia Yesu ndo aliumba mbingu na nchi. Ukisikia basi majamani, watoto wa Mungu wako kwenye mapokeo, mwambie na wewe unajua hivyo. Yesu ndo aliumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi ni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Iko hivi, aliyetoa wazo la mbingu na nchi, muasisi wa idea, aliyetoa idea ni Baba wa mbinguni. Aliyesimamia idea ni Bwana Yesu. Aliyefanya hiyo idea ni Roho Mtakatifu. Ndio maana akashuka. Biblia inasema hivi, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Akashuka kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kuna idea ya neno, neno likatamkwa. Amen. Na iwe nuru. Kwa hiyo kuna idea ya nuru. Hebu nielewe vizuri. Na iwe nuru, kuna idea ya nuru. Ilitoka kwa nani? Baba mbinguni. Idea nini? Ya nuru. Kwa sababu Baba mbinguni ndo muasisi wa idea. Cause katika uumbaji Baba mbinguni ndo muasisi wa idea. Akasema na iwe nuru. Kwa ile nuru ilitolewa kwenye idea ya Baba mbinguni. Aliyesimamia hiyo nuru itokee ni Yesu. Aliyefanya nuru itokee Roho Mtakatifu. Kwa aliyeumba nuru ni Roho Mtakatifu. Aliyesimamia hiyo nuru ni Yesu. Hiyo idea ilitoka kwa Baba mbinguni. Ndio maana kuna watu hawajui hata msingi wa maombi. Ukiingia kuomba, anayesimamia maombi ni nani? Ni Yesu. Yesu ni msimamizi. Au kuuelewa ule mfano, akaambia wanafunzi, akatumwa wa kwanza akauliwa, akatumwa wa pili akauliwa, wa tatu akauliwa. Yesu wakati anatolea mfano wanafunzi, anaambia kuna mtu alitumwa kwenye shamba akamuua, na mwisho akasema vipi akija mwenyewe atafanya nini wale watu?
Alikuwa anazungumza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Yesu ilikuwa ni kwa nini walikuwa wanatuma kwenda kusimamia shamba? Ndio maana sisi watu wa Mungu sio watenda Mungu, watenda sisi ni wasimamizi. Ndio maana tunamfuata Yesu. Wote waliomfuata Yesu ni wasimamizi. Baraka ipo, anasimamia baraka. Mafanikio yapo, asimamia mafanikio. Anayefanya baraka ije kwa mtu huyo anayekuwa anasimamia hiyo baraka ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anatenda. Hebu sikia, kila anayemfuata Yesu ni msimamizi. Hebu just imagine, hii ni baraka. Kwa mimi nikimfuata Yesu, maana mimi naisimamia hii baraka na hii baraka iko chini yangu. Hebu nielewe vizuri. Naisimamia hii baraka, hii baraka iko chini yangu. Hii baraka inifuate mimi, isinisumbue sumbue. Labda umiliki wake usio wa shida, hii baraka lazima itiishwe. Kuna mtu ambaye ataifanya ikae kwangu mazima. Huyo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anazifanya baraka zetu kuwa za kwetu kweli kweli. Alafu sisi tunazisimamia vile vilivyofanywa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo msimamizi. Ndio maana ukiambiwa jina lingine la Biblia ni nini? Jina lingine la Biblia ni Roho Mtakatifu. Bible ni nini? Bible ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kuna maneno mengine ya kwenye Bible ambayo hata humo hajaandikwa. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukija kuangalia vitabu hivi vimeandikwa kwa sababu Roho Mtakatifu. Biblia inasema alipojaa Roho, Stefano akaongea, Baba wasamehe, ndio neno lililoandikwa alipojaa Roho. Ile Baba wasamehe maana ni neno la Roho, kwa ni Bible. Kwa sehemu nyingine Bible haijaisha bado, Bible inaendelea, kila neno la Roho ni Bible. Mungu afungue upeo wako kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliyeumba ni Roho Mtakatifu, ndio maana akasema haikushuka nafsi ya Mungu Mwana. Amen. Kwa nini Yesu alikuja duniani kukomboa ulimwengu? Yeye ndio msimamizi, asimamie kabisa. Wewe ndio ulihusika kwenye kuumba watu hapa. Ehe. Sasa ulihusika kwenye kusimamia, nenda basi. Amen. Kwa nini Roho Mtakatifu alikuja? Ndio alifanya. Kwa nini Baba mbinguni yupo? Yeye ndio muasisi wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa kuomba, unajua unaomba juu ya nani? Baba mbinguni. Anayesimamia maombi ni nani? Yesu. Lakini kwa mwingine anajua anasimamia maombi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asimamie maombi. Roho Mtakatifu ndio muombaji mwenyewe. Amen. Bible inasema hivi, anatuombea kwa kumbe mimi na Roho Mtakatifu hatujatofautiana. Mimi nikisema Baba nitendee, sina tofauti na yeye. Roho Mtakatifu aliyokaa huko anaongea kwa kuugua. Kwa hiyo mimi na yeye wote ni waombaji. Yeye kazi yake ni ananiombea. Kwa sababu kazi ya Mtakatifu ni kufanya, kutenda. Mtendaji mkuu katika nafsi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Nikisema kwa jina la Yesu ponya, pona. Amen. Yesu amesimamia hili neno, ila aliyeponya ni Roho Mtakatifu. Kwa mponyaji nani? Roho Mtakatifu. Msimamizi wa uponyaji ni nani? Ni nani? Yesu Kristo. Jua kutembea kwenye namna hiyo utamwona Mungu. Okay. Kwa anayeunganisha nafsi ni nani? Roho ni Yesu Kristo. Kwa kuwa na uhusiano mzuri na nani? Na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu wako Yesu, automatically utakuwa na uhusiano mzuri na nani? Baba mbinguni na Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe. Hapo utasoma kitabu cha Yohana 14:26 na kitabu cha Timotheo wa pili 1:9. Utasoma kitabu cha Yohana 14:26 na kitabu cha Timotheo wa pili 1:9. Tatu, nimalizie na ya mwisho. Ya tatu ni unyenyekevu. Roho hii ya neema inajia wale wanyenyekevu. Wanyenyekevu ndio wenye hii roho. Asiye mnyenyekevu hana neema. Tusome Yakobo. Yakobo 4. Yakobo 4 chap chap. Yakobo 4 5. Yakobo 4 5 6. Biblia inasema hivi, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu? Kumbe na maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, amini kutoka kwenye zile agano au kwenye zile amri au zile sheria ambazo Mungu anampa Musa, asema Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Lakini huo wivu unatolewa kwenye nafsi ipi? Anayeona wivu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa nafsi ipi ya Mungu inayonaga wivu? Ni nafsi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema huyo Roho huona wivu. Si tunaongea na watu, amen. Yes. Mstari wa 6. Asa lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa kuwa husema Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Neema ni kwa ajili ya wanyenyekevu, sio kwa ajili ya wale wanaojikuza. Neema ipo kwa ajili ya wale wanaojikuza, wenye viburi ndani ya moyo, wenye viburi ndani yao, wenye kuota mabawa ndani yao. Amen. Neema ipo hivyo. Neema inatolewa kwa wale wanyenyekevu. Ndio maana Baba anasema hivi, igeni kwangu, mimi ni mpole. Anasema igeni kwangu. Hey, na mimi nakwambia wewe unashindwa kuiga hata kwa baba yako. Amen. Kaa kwenye unyenyekevu kwa damu ya Yesu. Haijalishi utatembea na upako wa namna gani, utatembea na nguvu ya namna gani, utamwona Mungu kiasi gani. Kaa kwenye unyenyekevu. Mungu hatofanya kwako, atafanya kwako. Kaa kwenye unyenyekevu. Mungu atakujibu, hatakujibu. Kaa kwenye unyenyekevu. Kisiwepo kitu cha kupinga unyenyekevu. Hatari mbaya ya kutokuwa kwenye neema ni kutokuwa kwenye unyenyekevu. Usijikuze. Mtazame jirani yako, mwambie usijikuze. Na wala usijilinganishe. Eti mimi na huyu vipi tunaupaka upako wangu unaonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tumika kwenye umoja, kwenye upendo. Usisahau kitu hiko. Sumu mbaya kwanza, yaani kukaa kujitathmini upako wako na mwenzako. Mbaya sana. Tumika kama wewe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu hutumiki kwa ajili yako. Unatumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usishindane na mtu kwenye utumishi wako, utafika mbali. Usishindane na mtu kwenye mambo yako. Ishi kwenye unyenyekevu, utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, andika kitu hiki. Kumjua Bwana, msingi wa mwisho, kumjua Bwana. Kumjua Bwana. Utasoma Petro wa pili 3:14, I mean Petro wa pili 3:18 na Danieli Petro wa pili 3:18 utaenda kuisomea nyumbani, lakini nazungumza kuhusu kumjua Bwana na Danieli 11:32b, Danieli 11:32b, Danieli 11:32b. Biblia inasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjuao Mungu wao. Hebu sema lakini watu, paza sauti, lakini watu wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Kumbe kutenda makuu ni kumjua Mungu. Na ili umjue Mungu lazima ujue tunamjua Mungu kwenye namna zipi. Unakaa kwenye hizo namna. Ukishakaa unamjua Mungu. Kumjua Mungu kunakupa neema. Neema ndio inakupa kutenda makuu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda makuu. Unajua msaada wa Bwana huji bila neema. Neema ndio inavuta msaada wa Bwana. Automatically neema ukishakuwa nayo ndio msaada unatokea. Neema usipokuwa nayo msaada uwepo. Ndio maana sasa hivi wamjua Mungu wao watatenda makuu. Kutenda makuu ni neema. Kwa nini? Kwa sababu kumjua Mungu kunavuta neema. Ile neema ikishakuwa kwako tu unatenda makuu. Kwa nini? Kuna kitu kinachomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumjua Mungu kunavuta nini? Neema ya Mungu. Kwa neema iombwi. Neema ukaa kwenye hivi vigezo. Kigezo cha kwanza, kaa kwenye kusudi lako, liishi kusudi lako. Kigezo cha pili, kuwa na uhusiano mzuri na Kristo Yesu, maana Yesu ndiye anaunganisha nafsi. Usisahau kitu hiko. Kigezo cha tatu, unyenyekevu. Jua kunyenyekea. Ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu wako, hapo ndio hutatenda dhambi, unakuwa ni mtu wa kuishi maisha ya toba. Kuna wengine unajua wanatubugi wakati wa maombi. Kwa kama ataomba saa 9 jioni, asubuhi atubu, mchana atubu mpaka saa 9, Baba ndio nimekukosea, naomba unisamehe. Watoto wachanga. Wherever you are, tubu. Ukiwa hata unatembea, Baba naomba unisamehe, mimi ni mwanadamu. Osha moyo wangu kwa damu yako takatifu. Mimi ni udongo, yawezekana nimekukosea pasipo kujua. Wherever you are, tubu. Maana hujui Bwana anakuja saa ngapi.
Aliposema hivi, kesheni mkiomba, lakini moja ya maombi ambayo alikuwa anazungumzia ni maombi ya toba, kwa sababu walokole wengi wanatubugi wakati wa maombi yao usiku kabla ya kulala. Kwa mchana atatenda we, usiku Baba naomba unisamee. Ndio maana Baba sasa hivi wa kwanza atakuwa wa mwisho. Kuna wengine watajaa roho vizuri kabisa, lakini hawataingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu wanangojea kutubu saa 4 usiku kabla ya kulala. Wanangojea kutubu baada ya ibada, au nikifika kuomba pale ndo ukiwa tangu unajua nataka kuomba, anza kutubu. Tena wengine kwa ajili ya mahangaiko hata waanzagi na toba. Baba, nimekuja kwako, naomba unitendee, mimi nitateseka hivi mpaka lini? Hata toba hawaanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia hata kumshukuru Mungu, waga watumshukuru Mungu tukiwa kwenye maombi yetu wenyewe. Maombi yetu makubwa utakuta imeandikwa Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Baba, nimekuja kutafuta kwenye maombi. Rapo sakata. Hilo ndo tunalojua sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yako yajae shukrani, maombi yako yajae toba. Utamwona Mungu kwa namna tofauti. Waweza kusimama. Lenkoreta veketi karido zeveketima. Handerepo zeketi keribadazaya. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninatubu. Ninatubu. Maana nilikuwa najua
Maana nilikuwa najua
neema inanijia kwa kuiomba.
inanijia kwa kuiomba.
Kumbe neema inanijia kwa kupewa.
Inanijia kwa kupewa.
Na ninapewa na wewe Mungu.
Na ninapewa na wewe.
Na wewe Mungu unanipa kwa vigezo.
Wewe Mungu unanipa Kwa vigezo.
Na moja ya kigezo ni kuliishi kusudi lako.
Na moja ya kigezo Kuliishi kusudi lako.
Yawezekana mimi sijaliishi kusudi lako.
Yawezekana
Kila ulichoniitia kukifanya yawezekana sijakifanya, alafu sioni neema yako, alafu maisha yangu yameharibika, maana neema haipo. Mungu, ninatubu, naomba unisamehe. Yawezekana bado sijalijua kusudi langu, au ninaogopa juu ya kusudi langu. Ninaomba unisamehe, kwa sababu kusudi langu sijalivaa itakiwavyo, sijalivaa itakiwavyo, sijalivaa itakiwavyo. Naomba unisamehe. Prayer, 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 prayer. Mwombe Mungu msamaha, mwombe Mungu msamaha. Mwombe Mungu, yawezekana, yawezekana kusudi langu sijaliishi, au nimeliishi kusudi langu lakini kwenye mashaka mashaka, na ndio maana sioni neema yako ndani yangu. Naomba unisamehe Bwana. Yawezekana sijaliishi kabisa kusudi langu, yawezekana wito wangu bado sijaanza kuuishi, yawezekana niko nje ya wito wangu, yawezekana nipo nje ya kusudi langu, au bado sijaanza kuliishi, au kama naliishi, naliishi kwenye uoga, naliishi nje ya uhakika, sina uhakika na ili kusudi nililolibeba. Mungu, naomba unisamehe. Rakarabashakatarabazaya yekarabazakatarabodozeketia ole mama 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 yekereparabodezia endereboshekeramaya orekaraparadozia erabashakarabazaya norimandozia karabashakata. Nyanyua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Paza sauti kwa jina la Yesu. Kinachonikosesha nisiliishi kusudi langu, kinachonikosesha nisiliishi kusudi langu, Bwana ukakikoseshe chenyewe, ukakikoseshe chenyewe kwa jina la Yesu. Chochote kile kinachonitenganisha na mimi kuliishi kusudi nililolibeba, kinachonitenganisha na kusudi lako, Mungu ukatupe njia, ukajue kulisimamia kusudi langu.
Ukajue
Asiwepo mtu, isiwepo sababu, lisiwepo jambo Kama kitu chochote kitakachopiga kusudi nilichobeba, na kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina uliosimama kupiga kusudi nililolibeba, hiyo nguvu za giza naikemea, naikemea kwa damu ya Yesu. Kila roho ya baba yangu, kila roho ya baba yangu inayopiga kusudi langu, kila roho ya baba yangu inayopiga wito wangu, kila roho ya baba yangu inayopiga, hiyo roho leo naiangusha, naiangusha, naiangusha kwa damu ya Yesu. Hakuna imani niliyoichukua kutoka kwa mama yangu itakayoharibu wito wangu. Hakuna roho yoyote niliyoichukua kutoka kwa baba yangu itakayoharibu kusudi langu kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nahitaji uhusiano na wewe Mungu wangu, maana wewe ndiye Mungu unayeniunganisha na Baba wa mbinguni. Wewe ndiye Mungu unayeniunganisha na Roho Mtakatifu. Nahitaji ushirika, nahitaji ushirika, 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 by fire, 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 ushirika, ushirika na wewe Yesu, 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 kuwa na ushirika, kuwa na ushirika na roho yangu, kuwa na ushirika na nafsi yangu, kuwa na ushirika na mwili wangu. Yesu, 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 nahitaji uhusiano na wewe Mungu. Chochote kile kilichosimama kupangua uhusiano wangu na wewe Mungu, kilichosimama kunipangua na kipangua chenyewe, kilichosimama kufuta uhusiano wangu na wewe Mungu, iko kilichosimama ninakifuta chenyewe. Sema fire! Ninatuma moto kwenye kila kitu kinachoondoa uhusiano wangu na Mungu, kinachopangua uhusiano wangu na Mungu, na kitumia moto. Roho Mtakatifu. Nikisema Holy Ghost utakuwa unasema fire. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Sema kwa jina la Yesu, uhusiano wangu na Mungu hauna mipaka kamwe. Nitampenda Mungu sana. Mungu niumbie unyenyekevu. Yawezekana ndani yangu kumejaa kujiinua, ama kumejaa kujilinganisha, ama najiona bora, au niliweza kuona, ama niliweza kuona bila mimi mengine hayafanyiki, bila mimi mengine hayafanyiki, au niliwaza kujiona mimi ndio kila kitu kuliko wengine, niliwaza kujiona mimi niko vizuri kuliko wengine, nilijaa kiburi, nilijaa majivuno, nilijaa kujilinganisha. Mungu, naomba unisamehe, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kiburi ndani yangu, ondoa kujikweza, ondoa kujikweza, niumbie unyenyekevu, unyenyekevu wa roho, Unyenyekevu wa nafsi, unyenyekevu wa mwili. Nipe unyenyekevu. Mwambie Mungu, nipe unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu. Rekarapazayakaratayama dekareba shakarabada are mama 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 yeke kakakapapapa orerekerekarabasaya nekarerekerikorabasaya wewe lelekerabasakataya maya maya redo zeperikarabadaya rendosakarabade keritama anderekarabasaya bayabayeka lekaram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 a orerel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 e. Mungu achukia wasionyenyekea. Rakarabasa, ondoa mashindano ndani yangu. Rekarabazaya, ondoa kujilinganisha ndani yangu. Yekarabababa, ondoa kiburi ndani yangu. Rekakapapa, ondoa kujiona bora ndani yangu. Rekakapapa yekapasaka dekerikaramando jekekekeka kare mama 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 reba shekekerido dereke ora pazaya barea dorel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 e onde karadozeketia yakakapaza yekareto rekata ledozia redozia redozia lentora pora tara ekoreparetaya neskoria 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 nevekiridia rekarabasaya orekarabasaka ya pazaya karabosh erabosh rabosh erabosh rabosh yakakapapa o mama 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 yekapapaya orekarabasaya enderememememememamamamamamamama. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moyo wangu unyenyekee, roho yangu inyenyekee, nafsi yangu inyenyekee kwa damu ya Yesu. Mungu, nipe kukujua, nipe kiu ya kutafuta maarifa yako kuliko kutafuta miujiza yako. Nipe kiu ya kupenda neno lako kuliko kupenda miujiza yako. Nipe kukujua wewe, shauku ya moyo wangu ikujue wewe, ikujue wewe. Nipe kukujua, nipe kukujua, roho yangu ikujue, roho yangu ikujue, nafsi yangu ikujue. Maana neno lako linasema mtu ataishi kwa mkate, lakini ataishi penda neno lako. Mungu, tutoe huko kwa damu ya Yesu. Karapazaya, roho zetu, nafsi zetu zikawe zenye kukupenda wewe kwenye maarifa yako. Maarifa yako yamebeba miujiza yetu. Rama mama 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 mama. Jaza neno ndani yetu, jaza neno ndani yetu, jaza maarifa ndani yetu, jaza akili yako ndani yetu, jaza upeo wako ndani yetu. Rabasakarapaza ikarabashakaraba orere karama mama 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 orekekaridozia orabababa. Sema kwa jina la Yesu, hii neema ya Mungu Ikanitafute na ikapatikane kwangu. Washike watu wanne, sema neema na ikawe juu yako. Mkumbatie, mwambie neema ikawe juu yako. Wanne, wanne, wanne na wanne, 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 wanne. Neema ikawe juu yako, neema ikawe juu yako. Nasema neema ikawe juu yako. Hii neema ikalete miujiza yako. Neema ikalete fedha zako. Neema ikalete matendo ya Bwana. Neema ikalete fursa. Neema ikalete maendeleo. Neema ikaboreshe familia. Nasema neema.